We ni malaya, hujatulia, una wapenzi kibao, ndio maana umeshindwa hata kunitaja mimi malaya mkubwa wewe. Nyo.
Kwani wewe ni yupi wewe? Huyo naye bado nimesikia sauti bado sijamjua.
Yo, bwana, kuna sister anakuja. Tumemtegeshea muda mrefu. Sasa ameingia kwenye 18. Nataka tumfanyie challenge leo. Ya, tulia hivyo hivyo kama man. Alafu Slay Queen huyu.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona kama unaogopa? Sio mwizi bwana.
Hapana, naona umeshika simu kama unanirekodi, sijaelewa. Mbona mnanirekodi?
Tunafanya challenge dada.
Challenge bila mtu kumwambia?
Si challenge tu za kawaida sister.
Sasa ulikuwepo?
Yaani unamrekodi mtu bila ridhaa yake kweli?
Basi samahani.
Okay.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Ah, umependeza, umewaka kweli.
Asante.
Hauna uzuri unachangia.
Hata sielewi, siwezi kuongea chochote.
Okay, sawa. Bwana, mimi nafanya challenge. Sawa. Lakini kabla sijaanza kushoot, I mean sijaanza kuuliza maswali. Uko tayari nikufanyie challenge?
Inategemea na challenge yenyewe, challenge gani?
Ni challenge za hizi za TikTok. Kwani hutumii TikTok?
Natumia, kwani nisitumie?
Sawa. Sasa una mahusiano?
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Sasa mahusiano yangu yanahusikaje na challenge yako?
Ndio hiyo challenge yenyewe, yani
Hapana, siwezi kufanya challenge kama hiyo kaka.
hamna, ngoja kwanza, yani ni kitu kidogo, ni swali dogo tu ambalo actually nakuwa nafanyaga sana, naikaga bato tu bato, watu ambao wanajishindia hela sometimes. Ni mahusiano tu, yani maswali madogo tu ambayo yani hata wewe mwenyewe hawezi kukushinda.
Okay. Unaweza ukaendelea. Niulize.
Mahusiano nayo.
Yeah, ninayo.
Sawa. Kuna wapenzi wangapi?
Mpenzi mmoja jamani. Sasa mbona yani unanirekodi unataka niongee na wapenzi wangapi? Mimi na mpenzi mmoja.
Basi sawa basi. Huyo mpenzi wako anakupenda au wewe ndo unampenda?
Mimi naamini nampenda naye ananipenda pia.
Kwa hiyo mnapendana.
Yeah, tunapendana.
Asilimia ngapi?
Ni 100% naweza kusema hivyo.
We?
Ndio.
Oya, 100% hapo. Sikia sasa. Kama utaweza, naomba unisaidie namba yake. Mbona unashtuka? Yaani unanisaidia tu namba yake, nampigia, ushaelewa? Nikimpigia akutaje tu jina. Yaani kwa sababu yeye anakupenda 100%, ina maana atakutaja jina.
Ndio ananipenda.
Kwanza mpenzi wako anaitwa nani?
Jamani, yani nimtaje jina alafu uende ukamposti huko mpenzi wangu akimtafuta je?
Hamna kumtafuta bwana, mimi sitomtaja. Anaitwa nani?
Anaitwa Tido.
Oh, Tido. Tido unapendwa sana Tido. Tido Mhando au Tido nani?
Anaitwa Tido tu hivyo.
Tido. Sawa, basi tunaomba namba yake tujaribu kumpigia naye akutaje. Maada leo ushamtaja naye tunaomba akutaje basi.
Kwa shida yenu anitaje tu basi ili mprove kwamba ananipenda.
Yaani ndo challenge yangu ndio imeishia hapo. Yaani akikutaja tu basi.
Okay, ngoja nikupe namba yake.
Oh, Tido tunakupigia. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kipini.
Kipini. Tido, tuko na Kipini hapa sasa, nataka umtaje. Oya, Kipini. Kweli Kipini cha pwani au cha nini?
No, ni jina langu tu. Jina langu la kazi.
Sawa, basi okay.
Haya, namba yake hapa.
Ngoja tu. Ngoja tusitaje wasije wakachukua. Okay. Oh, Tido tunakupigia muda sio mrefu. Atakutaja 100%.
Sasa mbona unaanza kuongea hivyo? Nishakwambia tunapendana.
Oh, Tido, shauri yako. Ah, chuma kinaenda kwa Tido. Umemwacha nyumbani?
Ah, kaenda kwenye mishemishe zake na yeye.
Ah, mnaishi wote. Mshaona kwani?
Hapana.
Chuma inaita Tido mwa. Eti Tido Mhando. Kumradi. Sio Tido Mhando. Sawa. Ah, umesema anafanya maisha gani?
Ah, bwana, anafanya mishemishe zake. Yaani niongee mpaka kazi ya mtu la siri yake labda utajuaje?
Oya, Tido hapokei. Sawa, ngoja tuone. Nataka akipokea akutaje Kipini. Tido. Bado naona bado, ngoja tuendelee kumpigia Tido. Naona bado hajashika simu. Tido au yuko sehemu naye yuko anazagamua.
Sasa mbona unaanza kumfikiria mtu mambo mabaya?
Mpenzi wangu namwamini hawezi kufanya hivyo.
Sawa.
Labda yuko busy tuna kazi zake basi.
Ah, Tido. Tido. Mwenye gari anakuja huku, ngoja. Anapaki hapa Uswazi. Unaingia huku? Ngoja tusogee hapa kidogo. Sogea hivi hapa Tido wakati anaendelea kupokea. Jamani, Tido hapokei kabisa. Yaani Tido kagoma kupokea. Kweli mnapendana kweli?
Tunapendana. Sasa sijui kwa nini apokee, labda yuko busy au simu iko mfukoni kaeka vibration, yote inawezekana.
Ngoja nimpigie tena kwa mara ya mwisho Tido. Atupokelee simu. Haiwezekani bwana. Sasa bwana Tido alikuwa hapokei. Tumekaa kama dakika 5 nyingi hapa. Ila naona katuma message piga. Katuma message piga, so ngoja tumpigie kwa sababu si nilikuwa nishaanza kukasirika kusema kwamba hii. Sasa tunampigia tena Tido kwa sababu alikuwa hapokei. Hapa anaonekana mambo mengi huyu.
Yuko busy na kazi. Unajua mwanaume kazi.
Sawa, ngoja akutaje. Unaitwa nani? Kipini. Akutaje Kipini. Herufi 4 tu. Ngoja tuone Tido atataja.
Hello?
Hello?
Inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa niambie.
Bomba mwanangu. Unaongea na Ray.
Yupi?
Anafanya challenge hizi za TikTok hizi. Sijui kama ushai kuonaona au kama unatumia TikTok. Yeah, okay, sawa. Umesikia sasa? Samahani lakini tuko na mpenzi wako hapa. Umesikia?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako tuko naye hapa. Kanipa namba yako.
Anaumwa?
Haumwi. Kanipa namba kwamba tukupigie
Ndio.
umtaje tu jina kwa sababu nimemwekea dau kidogo hapa. Anataka umtaje jina aone kama kweli unampenda.
Kwani ana tatizo gani kwani?
Ana tatizo, yani ni issue tu ya kumtaja jina. Kwa sababu wewe si unaitwa Tido, wewe si Tido. Haya, yeye kakutaja unaitwa Tido. Sasa yeye anataka na wewe pia umtaje.
Tu. Bwana yeye.
Nini?
Bwana hapo mko wapi mwanangu?
Tuko kwani wewe mpenzi wako anaishi wapi?
Hapo ananisikia kwani?
Sikia, niko pembeni kidogo hapa.
Sikiliza mwanangu, nakwambia kitu kimoja. Unanisikia? Wewe ufanye vile.
Niambie.
Umeweka loudspeaker hujaweka kwanza?
Sijaweka.
Toa loudspeaker nikuelekeze kitu on time.
Poa poa, natoa.
Poa kweli babu, usio kwanza kuleta mambo kimeusho, baadaye mimi nitakuja kukuharibia kwa mambo ya kijinga.
Hamna, asikie sasa hivi niko pembeni.
Sasa
Niambie.
huyo mtu yukoje? Wewe nielekeze muonekano wake tu, mimi nitakupangilia.
Wewe Tido wewe.
Tulia basi.
Subiri kwanza.
Ngoja.
Wewe Tido wewe.
Bwana
Subiri niongee naye.
Unaongea naye vipi sasa, mbona unaniharibia?
Sitaki. Na maana mbona yeye achukue masaa kunitaja mimi, mimi nimemtaja kwa muda mfupi.
Sasa mimi sasa
Naomba niongee naye.
Niambie.
Mwanangu ushasoma picha. Wewe bwana.
Sikiza nikwambie, we ni malaya, hujatulia. Una wapenzi kibao ndio maana umeshindwa hata kunitaja mimi, malaya mkubwa wewe. Nyo.
Baby, sipendi mambo. Baby.
Wewe tena usiniite baby wako. Yaani leo ndo nimekujua rangi yako ya pili. Yaani leo nimejua upande wako wa pili. Yaani mimi na wewe kuanzia leo basi sikutaki tena. Yaani wewe ndio umesababisha yote haya.
Baby usifanye hivyo bwana. Hebu kwanza mpe huyo jamaa mara moja, mpe huyo jamaa.
Sitaki kuongea naye chochote. Ongea naye malizaneni wenyewe, lakini mimi kuanzia leo mimi na wewe basi.
Basi basi basi.
Hamna bwana baby
Sitaki, niache.
Nini sasa sasa?
bwana, sio hivyo bwana baby bwana. Hebu mpe mara moja huyo jamaa.
Oi, oi, inakuwaje bana?
Kwani wewe ni yupi? Wewe ndio nani? Mbona sasa nimesikia sauti bado sijamjua.
Unaona, yani bado naongea sauti hata haijui ni mimi ni nani. Jinsi gani alivyo malaya alivyokubuka.
Baby.
Oya sister. Oya, oya. No my du. Mwanangu umechoma wewe amini. Mzee, oya kakata. Yaani mchizi kasikia sauti bado hajamjua. Oya, oya mcheke sister mwanangu kabla hajakimbia. Mcheke.